Okay, wewe ile ngoma Diamond ukisikiza unatoka na nini? Labda nikuulize wewe PTV au mafans hapo wanasikiliza. Zaidi zaidi Komasava tunaishia hapo hapo. Kule upande wa pili
Kwa hiyo sasa hivi upande wa pili kupo disconnected.
Bell poor, hamna kitu.
Labda kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, Disconnected hii ngoma ya Harmonize ni sawa na ngoma ngapi za Diamond?
10.
Eh?
10. Haya, Komasava sasa hivi iko wapi? Imeshushwa, iko namba 6 sijui iko namba 7 kuanzia Boomplay wapi wapi, nimeona jana kote huko. Hapo bado tarehe 25 bomu halijabomoka kule. Sawa sijui. Yaani hapa mwatekenya tu, mmelala. Au sio bana, tarehe 25 mimi na jambo langu. Usimuona bala lake. Mpaka sasa hivi ngoma ndo nasumbua hapa mjini. Sio mjini tu, ngoma inasumbua Afrika mzima. Sawa? Hawajatumia nguvu. Piano beat yenyewe inatakiwa iongee. Alafu ukitaka kutumia piano la South Africa, imba maneno ya Bongo Flava. Mziki ukishatoa, sawa bana, wewe tulio mboi. Waache mafans wenyewe vuruge kitaani. Sawa? Wewe Harmonize alivyotoa hii ngoma, umeshaona Harmonize ametangaza hata milioni 1 challenge.
Challenge.
Eh. Wewe unakumbuka Baba Levo kuna kipindi alikuwa na mchana Rayvanny. Anaambia acha mambo yako sijui kuwalipa watu challenge sijui nini, ngoma mzuri waachie wenyewe TikTok sehemu kibao watacheza na watapostiwa. Umesoma sijui? Sasa yeye Baba Levo alikuwa na mchana vile Rayvanny kwa sababu gani? Boss wake Mapozi na mimi aliweka hadi mabango Dar es Salaam mzima hii. Uongo? Ajiamini. Wewe ukiona unatoa nyimbo, sawa bana, unaanza kupiga simu bana, hapo kuna 500,000, kuna 100,000, milioni sijui nini, challenge mzuri ikija hapa mimi natoa pesa. Huo ni uoga wa muziki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja nipige story kidogo na MENEJA Dingano tuzungumze machache kidogo, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize, Konde Boy huyo mzee wa nanusu, mzee wa Single Again, mzee wa kunyoosha wasanii wenzake, mzee wa kudisconnect wasanii wenzake. Kwa hiyo nimekuja tupige story bwana. Jamaa ameonaje Disconnect hiyo goma jipya la mwanamuziki Harmonize, ikiwa ndo kwanza mwamba anaelekea kwenye siku ya uzinduzi wa albamu yake ya MS ambayo itafanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania. Sasa hivi tupige story kwanza za Disconnect Harmonize featuring mwanamuziki Marioo ambaye sasa hivi anapoa pale kwa Paula, au sio? Mtoto wa Kajala nini, familia ya P Funk Majani, mzee wa bia tamu. Dingano atazungumza kuhusu hiyo ngoma ya Disconnect, au sio? Maana jana Mr Pimbi alizungumza ya kwake, leo ni zamu ya Dingano ateme fakti zake, ameonaje hiyo Disconnect Harmonize featuring Marioo. Dingano, kama kawaida, Ona unyama nini?
Niambie. Good kabisa. Eh, sana.
Sawa, tuliona jana bwana kijana alifanikiwa jana kuachia goma lake ambalo amemshirikisha mwanamuziki Marioo mzee wa bia tamu, goma linaitwa Disconnect. Ulionaje kwanza lile goma na ulitoa comment ipi baada ya kuona?
Marioo kaongea kidogo, nani ni Harmonize kaongea kidogo, goma limepepea. Lakini chukua ile ngoma yao iliyopita. Inatumika nguvu nyingi sana, maplomo nyingi sana, makanzu manini manini manini. Mwisho wa siku ngoma iko wapi?
Kwani kuna mwanamuziki
Komasava mwanamuziki umjui bana, Diamond katoa ngoma anatumia nguvu kuimba, au sio bana? Alafu kwa nini wewe hutaki kukubali kwamba wewe uwepo wewe kama wewe? Mbona Single Again Harmonize kapepea peke yake na limetoboa? Ile ni nyimbo kubwa. Sawa, nyimbo imeimbwa Kinyamwezi. Umeelewa sijui kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo sasa mimi naziona piano nyingi kama huyu dogo anamuita nani huyu Chino Wanaman, si ndio? Huyu piano anaziweza. Sawa, hatumii nguvu, analegea na mwenyewe kidogo anavyo, unajua zile. Lakini mwisho wa siku mimi nilijua kwamba hii ngoma ya Harmonize na Marioo itakuja kupindua mapinduzi makubwa. Haya, Komasava sasa hivi iko wapi? Imeshushwa, iko namba 6 sijui iko namba 7 kuanzia Boomplay wapi wapi, nimeona jana kote huko. Mwamba anatamba yeye. Hapo bado tarehe 25 bomu halijabomoka kule. Sawa sijui. Yaani hapa mwatekenya tu, mmelala. Au sio bana, tarehe 25 mimi na jambo langu. Usimuona bala lake. Mpaka sasa hivi ngoma ndo nasumbua hapa mjini. Sio mjini tu, ngoma inasumbua Afrika mzima. Sawa? Hawajatumia nguvu. Piano beat yenyewe inatakiwa iongee. Alafu ukitaka kutumia piano la South Africa, imba maneno ya Bongo Flava.
Umesoma?
Sawa, ngoja kwanza nikurudishe nyuma hapo. Umesema kwamba kuna wasanii ambao wametumia nguvu sana kwenye promo, wamevaa mpaka makanzu si nini na nini.
Sana kwenye piano. Ya, sio wasanii, mimi nazungumza direct Mwambino. Kwani Mwambino huyu hivyo juzi kati hapo ulimsikia Mwijaku kwamba Mwambino anatumia nguvu kubwa sana kuitrendisha ile ngoma. Yaani zinatumika dola. Umenisoma sijui? Mziki mzuri ni ule mziki ukishatoa, sawa bana, wewe tulia mboi. Waache mafans wenyewe vuruge kitaani. Sawa? Wewe Harmonize alivyotoa hii ngoma umeshaona Harmonize ametangaza hata milioni 1 challenge.
Mambo ya challenge.
Eh.
Hivi Harmonize afanyage?
Lakini kwa nini Komasava inafanyika? Yaani kwa nini Mwambino akitoa nyimbo anafanya sana hayo madudu ya ajabu ajabu?
Sasa kwa ni challenge ni ajabu.
Ah no, kwa ukubwa wa Mwambino haya mambo watakuwa wafanya underground sasa hivi. Wewe unakumbuka Baba Levo kuna kipindi alikuwa na mchana Rayvanny. Anaambia acha mambo yako sijui kuwalipa watu challenge sijui nini, ngoma mzuri waachie wenyewe TikTok sehemu kibao watacheza na watapostiwa. Umesoma sijui? Sasa yeye Baba Levo alikuwa na mchana vile Rayvanny kwa sababu gani? Bosi wake Mapozi na mimi aliweka hadi mabango Dar es Salaam mzima hii. Uongo? Hajiamini.
Bigi.
Yaani maana yake kutojiamini. Wewe ukiona unatoa nyimbo, sawa bana, unaanza kupiga simu bana, hapo kuna 500,000, kuna 100,000, milioni sijui nini, challenge mzuri ikija hapa mimi natoa pesa. Huo ni uoga wa muziki. Ujiamini maana yake.
We.
Sana. Wewe umeshamwona Harmonize anatoa albamu, anafanya mapromo. Toka Harmonize aanze kutoa albamu, ushaona promo za Harmonize albamu? Harmonize albamu yake ya kwanza ameitoa iko Mlimani City. Imeenda yenyewe. Haina challenge, haina nini, na ikavunja rekodi. Albamu ya pili ameitoa iko Marekani kama unakumbuka.
High school.
Eh.
Maana ya kwanza ni Afro East.
Yes. Kulifanyika promo lolote? Ya tatu yuko Konde Gang pale amelala tu. Anasema mimi siwezi kufanya challenge, siendi Kidimbwi, siendi sijui Kendra, sijui yuko Zanzibar, sijui siendi kokote kule. Mimi naiacha ngoma itembee peke yake. Albamu ya nne nini kimetokea? Ametoa albamu iko wapi? Maana yake anajiamini, anaamini kwamba hayo mambo mimi nimeshavuka huko. Hayo mambo ni ya underground. Waache akina Mario sasa hivi, au sio bana? Wawache hawa akina nani sijui nani, akina Jay Melody, au sio bana? Wawache yani hawa underground ambao wanatakiwa sisi tuwasupport kupiga challenge zao, lakini kama wewe kidumu unajiamini msanii mkubwa, unapiga challenge za nini? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino hajiamini. Hii ngoma imetoka jana, umeshamsikia Harmonize ametangaza kwamba anatoa milioni challenge TikTok sehemu yoyote? Ushaona iko kitu? Mimi ninachokiona Harmonize ngoma zake nyingi akizitoa watu wanacheza tu wenyewe. Yeye ndio anazichukua zile clip anazipost kwenye saa yake. Full stop. Lakini hagawi pesa, hagawi mtonyo. Huko sisi tumeshaondoka. Mziki mzuri unaongea wenyewe kitaa. Hapa katikati kuna ngoma nyingi zimetoka hapa.
Katikati hapa.
Eh, afu iko Masaba si hata wiki haina hii.
We.
Ishapepea tayari.
Hii ya Kifaransa hii.
Nini? Wewe unakijua Kifaransa? Kwa Masaba baboshu juu si ndo alimba wewe Mr. Mwanya. Wewe unakijua Kifaransa? Labda mimi wasanii ni wahisi kitu hichi kimoja. Unavyoamua kutoa ngoma, sawa? Acha kuchanganya watu lugha. Umeelewa? Komasava sawa Kifaransa. Okay, wewe ile ngoma Diamond ukisikiza wewe unatoka na nini? Labda nikuulize wewe PTV au mafans hapo wanasikiliza. Zaidi zaidi Komasava tunaishia hapo hapo.
Kumbe umeikalili.
Umeelewa sijui? Ah, sasa inapigwa mtaani.
Ah, unaisikia kumbe.
Yeah, naisikia. Lakini sasa mimi nasikia Komasava tu, Komasava.
Kuna maneno, kuna sawa, kuna baadhi ya maneno kumbe umeshayadaka.
Komasava nisikize basi. Kwetu sisi Komasava Kimakonde unaelewa?
Umeshayadaka baadhi ya maneno.
Unaelewa maana Kimasava? Ah ah, Komasava kwa kudaka vipi? Mr. Mwanya sasa ametoa hii ngoma ameimba sana. Mimi Mr. Mwanya shabiki yake, mimi nikiamka naenda kwenye account ya Mr. Mwanya ananifurahisha, ananichekesha kwa sababu nikiamka asubuhi naona kama uso ume, unajua zile.
Umesema kwamba ngoma inasikika mtaani. Unaisikia?
Eh, sasa nikwambie sisikie. Ngoma naisikia, wewe unaelewa nini? Ndio maana nimekuambia ngoma imetumika nguvu kubwa. Wewe mliona piano la Mario aliloimba na nani huyo?
Kipande
Na Chino Wanaman. Mwale piano.
ile nini sijui ile.
Ngoma watumii nguvu badogo janja, yani mili yenyewe imelegea inacheza na dondoka. Unajua sijui kama unanielewa. Tukisikiza piano za Kisauzi, tukisikiza piano za Asake yule wa Nigeria, sawa bana, unaona kabisa sisi piano hatuziwezi. Piano hapa mtumbado wa piano hapa ni Harmonize na Mario basi.
Hao ndio badi.
Yeah, tena Mario piano anaziweza sana kabisa kwa sababu Mario hatumii nguvu kuongea, kwa sababu nyimbo zake za unajua Mario anaimba muziki fulani hivi wa nini? Wanasema nini? R&B. Ukiimba R&B utumie nguvu, si unaimba mdogo mdogo. Kwa hiyo ukipewa beat ambazo zinanesa, unaondoka. Wewe unaonaje huko ndani kwenye hii ngoma ya Harmonize na Mario?
Disconnect.
Eh, mimi kwa upande wangu Mario mle ndani kaua.
Wewe Harmonize kafunikwa.
Kwa sababu gani? Mario ni anadondosha sauti kama aimbi yeye, atumii nguvu.
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize amefunikwa.
Eh, kwa upande wangu mimi ngoma ni Harmonize, lakini Harmonize kachezea.
We za uso, za uso.
Nakwambia hicho. Ngoma tamu, ngoma kali, lakini mimi sikufichi.
Ukiniletea hapa mtaalamu wa piano kibongo bongo sasa hivi, sawa bana, mimi nakupa Marioo na Harmonize
Kwa hiyo kiufupi kabisa,
kidogo na Chino Wanaman, kwa sababu Chino Wanaman biti zake nazo na anavyopiga mziki na jinsi mwenyewe anavyo dance anaendana na mziki, na ndio maana sasa hivi anapata hela, kwa sababu piano la huyu dogo Chino Wanaman, au sio bana, anachanganya Bongo Flava, ki South Africa, au sio bana, na hizo piano piano zao fresh kabisa.
jana
Kwa hiyo kuna vitu hapo natoka nacho udambu udambu.
Sawa, jana baada ya Harmonize kuachia goma lake la Disconnect, yani kama umeme umeunga nyaya, lakini baadaye una disconnect zile nyaya unazitenganisha, sehemu nyingine inakosa umeme, au sio?
Ndio. Yes, kwani wewe hujui maana yake?
Sasa wanazengwe wanasema kwamba bwana Harmonize amekuja kumfanyia figisu Bigi mzee wa Komasava.
Mziki bila figisu unaenda sasa?
Kwa hiyo Harmonize amemfanyia figisu
Nimekwambia hivi, mziki bila figisu hauendi. Kwani huyu Mwambino sio alikuwa anamletea figisu Alikiba huyu? Au ukumbuke?
we figisu,
Anamwambia mziki wako unafika Kibaha tu hapo. Sio ndio yeye alikuwa anamwambia hivi? Ili mradi atafute je? Kwa sababu anajua Alikiba ni mtu mzito, legend. Kwa hiyo bila kumgusagusa mimi sitotoboa hapa. Ndio maana anamgusagusa. Umeelewa sijui? Show zako Kibaha, nyimbo zako mwisho Kibaha, kamtukana tukana sana, katendi tendi sana. Kwa hiyo mziki bila figisu hauendi. Kwa hiyo Harmonize alikotoka kule, si ndio bana? Anakujua vizuri, anawajua vizuri. Sawa? Sasa umeona shot aliyopiga.
ile ni shoti
Wewe hujui, kwani hujui maana yake?
disconnect.
Eh. Hamna kitu sasa hivi, kachomoa chomoa kila kitu. Chali. Kama umeme z, speaker zimetafuna na panya. Mic hamna. Studio za Liza sasa hivi hasikiki. Anasikiza istukizi. Kwani Liza iko wapi?
Wewe sasa hivi Harmonize
Malipo hapa hapa duniani. Si ndio huyo huyo, si ndio huyo huyo huyu. Kila siku nawaambia. Bambo nimeona juzi analalamika hapa. Si ndio?
tutarudi, sawa, huko tutaenda sawa.
Umeelewa sijui? Kila siku naongea.
Sasa issue iko hivi sawa.
Huyu hana mpya, sio issue iko hivi. Mwambino sasa hivi mipango hana. Alafu kwa nini kila akitaka kutoa ngoma anakimbilia South, anakimbilia kwa kuchukua watu mlimani tu waje kutrend trend nao? Kama anajiamini atoe bakola yeye kama single again, alafu uimbe Kinyamwezi. Imba piano alafu imba Kinyamwezi ili ukauze uzunguni.
Kwa hii Komasava Big angekaa mwenyewe.
Hamna kitu bana. Angekaa mwenyewe afu angeimba Kinyamwezi. Kwani Harmonize kuimba single again Kinyamwezi yeye fala au yeye mjinga?
Tufanye kitu kimoja, ukiweka Komasava hapa, lakini pia ukaweka disconnect hapa, unadhani ngoma, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, unadhani pointi nyingi zitaenda wapi?
Eh. Eh. Fancy mwenyewe anayekusikiliza hapa anajua kabisa anaenda wapi. Kwa Harmonize, kwa Disconnect.
Wewe sasa hivi upande wa pili kupo disconnected.
Eh. Kimya. Kwani wewe uelewi maana yake? Nimekuambia hivi, kule upande wa pili biashara imeisha.
We
Nakwambia hivyo. Na wewe ukitaka kujua biashara imeisha, juzi kati hapa wametrend trend ya matu miachana, wametengeza bifu bifu lao hapa, sio la kuachana, sijui na yule Bell Poor. Hamna kitu. Na hawajatrendi na iende kokote. Mwamba akaja kuua kila kitu. Jana upepo zi kamshusha kuanzia huyo Mwambino, kamshusha Zuchu, kamshusha nani, kamshusha nani, wote wako chini. Mwamba yuko juu. Na ndo bado kabisa maisha yanaendelea. Tarehe 25 kesho kutwa hapo.
Marioo ameonyesha unyama wake, lakini pia Harmonize ameonyesha unyama wake. Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kumshirikisha Marioo kwenye hii ngoma wakati huo Marioo alifungua mwaka 2024 kwa ngoma yake ya Away na Marioo na Harmonize?
Anajiamini. Kwani angekuwa hawezi kuwachukua watu South Africa huko? Ana watu wangapi South Africa? Bana njoo tupige humu hii kitu ngoma iende. Kwa nini? Tunakomaa wenyewe wa Bongo na goma litapepea. Ndio maana yake. Sawa? Yaani maana yake kwamba humu nikimtia Marioo goma linapepea kuliko nikichukua watu wa South Africa nini na nini itaonekana kama kidogo nimetaka tagi ubavu. Huyu Marioo huyu naondoka naye. Na goma linapepea mpaka sasa hivi ninavyokuambia linavuruga hadi uvunguni. Sawa? Mimi nimetoka nyumbani mpaka nafika hapa nimechoka. Eh, naona kelele tu. Alafu sasa kuna kinanda fulani kwenye ile beat, kile kinanda kile ndo watu kinachowaua kile. Kama vijiko vijiko fulani vinagonga gonga, sijui unanielewa nachokuelekeza hapa.
Kwenye beat ya Komasa.
Beat ya Komasava hamna unyamwezi kama huo bana. Naongea kwenye hichi kitu ninachokizungumza hapa, usinitoe mchezoni bana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.